Hivi wewe kwenye kampuni yako umeajiri fikra au umeajiri vyeti? Na wewe umeajiriwa kwa fikra au umeajiriwa kwa vyeti? Na unapokea mshahara kwa sababu ya fikra au unapokea mshahara kwa sababu ya vyeti? Ni makosa makubwa mtu kuamini ya kwamba baada ya kusoma umesoma university ipi? Kwa hiyo nikiondoka hapa na hii credential, kampuni itakuwa inalipia hivi vyeti. Na makampuni mengi yanalipiaga makaratasi na analipia credentials za university. Amesoma university gani? Amesoma university ipi ya watu wenye IQ? Ya, vichwa vimetoka wapi? University ipi ya Marekani? University ipi ya Ulaya? University ipi ya India? University ipi ya bara la Afrika? Quality ya hiyo university. Na unaweza ukalipia jina la chuo kikuu, ukalipia makaratasi, ukalipia credential, ukalipa na GPA, namna ambavyo amefaulu katika ufaulu wake, lakini ukakosa kuajiri na kulipia fikra. Bahalani kwamba makaratasi hayawezi kuzalisha, lakini fikra ndizo zinazoweza kuzalisha. Ningesikia makofi mengi ya shangwe, haleluya.